Habari ya wakati huu na karibu sana katika taarifa ya habari kutoka hapa Azam TV usiku wa leo. Upo nami Raymond Nyamwihula.
Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.
Tuwe sote mpaka mwisho wa taarifa hii ya habari. Mmoja wa waasisi wa taifa Kingunge Ngombale Mwiru afariki dunia, wengi wamlilia.
Watu watatu kuwa ni askari wa Maimai.
Baadhi ya waomba hifadhi nchini kutoka Kongo wabainika ni waasi, polisi ya wasaka.
Miminya sana muda kwa siku zimekuwa chache.
Mimi nina mashaka kwamba muda wa dakika 7 kwa waheshimiwa wabunge sidhani kama utatosha.
Wabunge wataka muda zaidi kujadili taarifa muhimu za kamati zinazowasilishwa. Karibu tuanze na taarifa hii ya mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigadia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga ambaye amesema miongoni mwa waomba hifadhi nchini wanaotoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ni pamoja na askari wa vikosi vya waasi nchini humo maarufu Maimai, ambapo ametoa tahadhari kwa vyombo vya dola kuzidisha umakini kuhakikisha hawaingii na silaha nchini. Hatua hiyo inafuatia taarifa za baadhi ya waomba hifadhi katika kambi ndogo ya Kibirizi kutoroka kusikojulikana na kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vinawasaka. Taarifa zaidi na Jacob Ruviro kutoka Kibirizi mkoani Kigoma.
Baada ya kuwasili kambini hapa, mkuu wa mkoa na mratibu wa wakimbizi kanda ya Kigoma Ton Leiza wakaelezea kwa nini takwimu za waomba hifadhi hao zimekuwa zikishuka na kupanda.
Mkoa ni kwamba kuna hao 87 ambao ni Warundi walikuwa Kongo katika shughuli zao za kawaida na walikuwa on transit, kwa hiyo wakaja huko kwa bahati mbaya. Kwa hiyo taratibu zimefanyika, wamerudi kwenye nchi yao ya Burundi.
Idadi 9 ambao hawakuangukia kwenye kundi la waomba hifadhi. Wao nafikiri walipoona maboti yanaondoka na hivi wakaingia huko na hawana nia ya kuomba hifadhi hapa. Kwa hiyo hao 9 wamerejeshwa kwao.
Tayari wakina mama watatu wameripotiwa kujifungua ukimbizini na kuongeza idadi.
Huyu ni Chakua Selemani, mmoja ya waomba hifadhi hapa katika eneo la Kibirizi, ambaye hadi sasa tayari unavyomuona ana katoto kachanga akiwa amejifungua eneo hili.
Jamani, amebeba shingo.
Kwa mjamzito ndio nikaenda jifungua siku ya Jumatatu tarehe 29 hospitali ile ya Kikungu pa. Mimi sijui mume kama iko wapi, niko mimi mwenyewe.
Mlichokimbia nyinyi ni kitu gani?
Tuliona majumba moja yanaanza kuchomwa kule na moto.
Uliwahi kuona mtu yote amefariki?
Kwa kuona mtu ambaye amefariki asikuwa na wewe.
Sasa ulikuwa unakimbia nini? Wewe umesikia mungurumo tu. Hata miungurumo ya radi, ina maana watu wote hapa Kigoma pana radi kweli kweli hapa. Utakimbia sasa na hapa.
Bado amesisitiza kwamba kama nchi wana jukumu la kuwapokea.
Tuna lengo la kukataa mtu hapa. Ni jukumu letu sisi kama wanachama Umoja wa Mataifa, tutawapokea. Lakini tutachambua.
Baadaye akazungumzia uwepo wa askari waasi na suala la usalama wa wananchi mara baada ya taarifa za baadhi ya waomba hifadhi wanaoelezwa kutoroka kusikojulikana.
Mkuu wa nchi amesema kuna baadhi ya waomba hifadhi wametoroka, wako Kigoma mjini huko au sehemu nyingine. Sisi tumelipokea hilo na tunafanya kazi ya kusaka. Hadi sasa tumebaini watu watatu kuwa ni askari wa Maimai. Hawa makamanda unaoona nyuma yangu hao wamejipanga vizuri tu kuhakikisha kwamba usalama wa mkoa wetu hauathiriki kutokana na ujio wao wa hifadhi.
Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga amewataka Wizara ya Mambo ya Ndani kukamilisha zoezi la usaili ndani ya siku 2 ili zoezi la kuwapeleka makambi ya kudumu lianze mara moja. Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amehudhuria msiba wa rubani wa ndege za serikali marehemu Captain Dominic Bomani aliyefariki jana kwa ajali ya ndege kwenye uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume. Naibu kamishna wa upelelezi wa makosa ya jinai Zanzibar Ramadhani Ngazi amethibitisha vifo vya marubani wawili vilivyotokea jana baada ya ndege waliokuwa wakiitumia kudondoka kisha kuwaka moto katika uwanja wa ndege Zanzibar. Marubani hao walikuwa wakitumia ndege ndogo aina ya Piper 28 yenye namba za usajili 5HTDF inayomilikiwa na Chuo cha Usafirishaji cha Taifa NIT, ambapo taarifa za awali za chanzo cha ajali hiyo zinaonyesha kuwa imetokana na hitilafu za kiufundi.
Ndege hiyo ni mali ya Chuo cha Usafirishaji cha Taifa cha NIT na ilikuja hapa Zanzibar kwa ajili ya matengenezo. Wakati ikiruka kwa majaribio, kwa bahati mbaya haikuweza kupata nguvu na ilidondoka na kuwaka moto na hatimaye kuteketea yote kabisa. Miili ya marehemu au wawili marubani kwa sasa hivi iko katika hospitali ya Mnazi Mmoja hapo Unguja ikifanyiwa uchunguzi wa kitaalamu na baadaye ikabidhiwe kwa ndugu zake kwa ajili ya taratibu nyingine za mazishi. Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na wataalamu wengine wa ajali za anga linafanya uchunguzi kujua hasa kiini na chanzo cha ajali hiyo. Japokuwa tunaona kwamba itilafu hasa za kiufundi ndio chanzo cha awali kilichobainika.
Ni Ramadhani Ng'anzi ambaye ni naibu kamishna wa upelelezi wa makosa ya jinai huko Zanzibar. Rais Dr. John Magufuli ametuma salamu za rambirambi kufuatia kifo cha mmoja wa waasisi wa taifa na mwanasiasa mkongwe nchini Kingunge Ngombale Mwiru aliyefariki leo alfajiri katika hospitali ya taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam. Rais Magufuli amesema taifa limempoteza mtu muhimu ambaye alitoa mchango mkubwa katika juhudi za kupigania uhuru na baada ya kupata uhuru akiwa mtumishi mtiifu wa chama cha TANU kisha Chama cha Mapinduzi CCM na katika nyadhifa mbalimbali za uongozi ndani ya serikali. Upendo Michael ana taarifa zaidi.
Kingunge Ngombale Mwiru alikuwa anatibiwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili mara baada ya kujeruhiwa na mbwa wa nyumbani kwake sehemu mbalimbali za mwili wake. Azam News imefika nyumbani kwa marehemu Kingunge na kuzungumza na mwanaye Kinjekitile ambaye amesema baba yake alianza kutibiwa katika hospitali hiyo tangu Disemba 22 ya mwaka jana.
Baba alilazwa kwa sababu ya kushambuliwa na mbwa, lakini baadaye akapata complications za moyo, mafigo, maini na mapafu, ambaye ndo mpaka anafariki. Walikuwa madaktari wajaribu kumtibu. Hospitali ya Muhimbili na manesi na ndugu jamaa, mapadri, kila mtu alijaribu kila kitu, lakini sisi tulimpenda, Mungu alimpenda zaidi. Mipango ya maziko ipo, lakini bado haijapangwa kwamba inafanyika lini na saa ngapi.
Kabla ya mzee Kingunge kufikwa na umauti, viongozi mbalimbali wa serikali na wa siasa akiwemo Rais Dr. John Pombe Magufuli na Katibu Mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad walifika katika hospitali ya Muhimbili na kumjulia hali.
CCM ni chama changu.
Ndio.
Nimetoka tumeachana, lakini nimefanya kazi zote, nimekiunda mimi kile. Kwa hiyo hakiwezi kuwa kinyume changu hata kidogo.
Asante sana. Basi asante sana mzee wangu.
Asante, asante.
Hayo maneno yako ni muhimu sana.
Asante.
Mzee Kingunge ni mwenzangu, tumetoka mbali, tulikuwa sote katika kamati kuu ya CCM wakati wa mwenyekiti Mwalimu Nyerere, na ndio tuliounda sekretarieti ya kwanza ya Chama cha Mapinduzi.
Mipango ya mazishi ya kiongozi huyo inaendelea nyumbani kwa marehemu jijini Dar es Salaam. Upendo Michael, Azam News.
Tumekuandalia wasifu wa marehemu Kingunge Ngombale Mwiru kama unavyosimuliwa na Ben Mwang'onda.
Kingunge Ngombale Mwiru, mzee mkongwe katika siasa za Tanzania, alizaliwa mwaka 1930. Kingunge alifahamika kati ya wanasiasa wa Kongo waliopigania uhuru wa Tanganyika, harakati zilizoanzishwa na hayati Mwalimu Nyerere kupitia chama cha TANU na kupata uhuru mwaka 1961. Alikuwa ni miongoni mwa watumishi watiifu waliokuwa TANU na baadaye kwa mjumuiko na chama cha Afro Shirazi cha Zanzibar na kuunda CCM mwaka 1977. Pamoja na nyadhifa mbalimbali alizowahi kushika akiwa serikalini, mwaka 2000 Kingunge alichaguliwa na rais wa zamani Benjamin Mkapa kuwa mbunge wa bunge la Tanzania. Kati ya mwaka 2006 Kingunge aliteuliwa na rais mstaafu Jakaya Kikwete kuwa mshauri wa mambo ya siasa. Ni majuzi tu mkewe Peras Kingunge Aliaga dunia. Japo Kingunge alikuwa mgonjwa, alipata wasaa wa kumwaga mkewe kipenzi.
Na kutokana na kifo hicho cha mzee Kingunge, nimezungumza na mwanasiasa mwandamizi Pius Msekwa kufahamu zaidi juu ya marehemu.
Ni kwamba mzee marehemu Kingunge ameitumikia nchi hii kwa muda mrefu kwa uaminifu mkubwa na kwa ufanisi mkubwa. Ameitumikia nchi hii katika maeneo yote ya huduma za umma. Ameitumikia nchi hii kwa upande wa chama tawala ambacho alikuwa mwanachama wake mpaka alipoondoka mwenyewe kwa hiari yake. Ameitumikia serikali ya nchi hii katika nyadhifa mbalimbali za mkuu wa mkoa, waziri, na vile vile ameitumikia nchi hii kutoka katika mhimili wa bunge, yeye mwenyewe akiwa ni mbunge. Na nyakati zote hizo katika maeneo yote hayo, mimi na yeye tulikuwa karibu sana, tulikuwa karibu sana. Ukianza na bunge, yeye amekuwa mbunge, mimi nikiwa spika wa bunge. Na tumekuwa naye kwa kipindi kirefu tu tukijenga nchi kwa kutumia huo mhimili wa bunge.
Mzee Msekwa, labda kwa sababu hiyo kwamba mlianza kufanya kazi pamoja kwa muda mrefu hasa katika swala zima la kukijenga chama, nini kikubwa ambacho unaweza kukumbuka sasa kwamba nikikumbuka hili na nitamkumbuka daima mzee Kingunge Ngombale Mwiru?
Ni mambo mengi, ni mambo mengi. Nikikumbuka kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi namkumbuka Ngombale Mwiru kwa sababu ilikuwa kama nilivyoanza kueleza, ilikuwa ni tume ya watu wachache tu, watu 20, na katika hao 20 Ngombale alikuwa ni msemaji mkubwa, mtoaji wa mjengaji mzuri wa hoja. Kwa hiyo tukio la kwanza ambalo linanijia kichwani baada ya kumpoteza Comrade Ngombale ni hilo la kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. La pili, baada ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi kikafanya kazi kubwa nyingi nzuri, lakini tukio kubwa lililofuata ni mwongozo wa unaitwa mwongozo wa CCM wa mwaka 81. Baada ya Chama cha Mapinduzi kuwa kimefanya kazi kwa muda huo, ikaonekana kuna mapungufu mengi katika muundo wake na katika uendeshaji wake wa kazi. Kwa hiyo ikaundwa kamati chini ya uongozi wa Kingunge Ngombale Mwiru
Sawa sawa.
ya kupendekeza namna ya kuondoa mapungufu hayo. Kwa hiyo ninapokumbuka mwongozo wa mwaka 81 namkumbuka Ngombale Mwiru.
Sawa sawa. Kwa wakati huu, kwa siasa ambazo zipo, kwa kifupi kabisa mzee Msekwa, tunaweza kujifunza nini kutoka kwake?
Ya kujifunza ni mengi. Moja ni kuwa mwaminifu. Yeye alikuwa mwaminifu kwa kazi zake, alizifanya kwa weledi na alifanya kwa uaminifu na kwa kujituma. Hilo ni moja tunaweza kujifunza kwa viongozi waliopo sasa. Hata mimi nimetoka hapo. Viongozi waliopo sasa ni vizuri kwa kufanya kazi kwa weledi, kwa kujituma na kwa uaminifu. Hilo ni kubwa.
Asante sana mzee Msekwa, tunakushukuru sana. Muda wetu kidogo si rafiki, lakini tunashukuru sana kwa hayo machache ambayo tumeweza kuzungumza kwa wakati huu na poleni sana.
Asante sana. Tunaendelea na maombolezo hapa tulipo, na tunamwomba Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahali pema peponi.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wametoa maoni yao juu ya uteuzi mpya wa mwanasheria mkuu wa serikali Dr. Adelardus Kilangi, nafasi iliyokuwa ikiongozwa na George Masaju ambaye sasa anakuwa jaji wa Mahakama Kuu.
Unaweza ukaona namna gani ambavyo unaweza ukaona kwanza siku yenyewe ilikuwa ni siku ya sheria, lakini pia unaweza ukaona namna gani ambavyo Mheshimiwa Rais jana alikuwa akizungumza kwa uchungu sana, hasa baadhi ya mambo kesi, lakini tumekuwa muda mrefu sana tukisikia malalamiko ya kurushiana mipira hapa na pale kati ya DPP na mwanasheria mkuu. Ni maamuzi ambayo yawezekana na tija kubwa sana kwa serikali yetu, lakini kwa nchi yetu kwa ujumla. Na haimaanishi kwamba mwanasheria mkuu aliyekuwepo naye alikuwa anafanya mabaya. Angekuwa ni mtu mbaya kabisa, sidhani kama Mheshimiwa Rais angeweza kumteua tena kuwa jaji.
Ambaye amechaguliwa kwa sasa hivi kuwa mwanasheria mkuu wa serikali, nadhani angejitahidi katika masuala ya kuisaidia nchi yetu ya Tanzania katika masuala ya kisheria. Kama tulivyoona mikataba mingi ambayo imefanyika huko nyuma unakuta imekosewa, lakini mtu wa kwanza ambaye tutamshutumu ni mwanasheria mkuu wa serikali, kwa sababu yeye anahusika sana katika masuala kama hayo.
Rais Magufuli amefanya uteuzi huo mara baada ya kuongoza maadhimisho ya siku ya sheria hapo jana na kukosoa utendaji wa baadhi ya wateule wake.
Pamoja na hatua nzuri ya serikali kupeleka hii Legal Aid Act ya mwaka 2017 na mapendekezo mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia wananchi. Regulation mpaka leo hazijasainiwa. Waziri yupo, tena mwanasheria, tena profesa, AG yupo, Deputy AG yupo. Miezi mingapi? Miezi 9. Watu wapo, wanakula mishahara, magari wanayo, viyoyozi vipo, wananchi wanapata shida. Kama AG amekataa, nenda ukaziandike wewe mwenyewe.
Twende kwenye mapumziko, tutarejea muda si mrefu.
Wabunge walia na ufinyu wa muda kujadili taarifa za kamati. Na shamba la miwa la kampuni ya SSB laja na neema ya ajira zaidi ya 1000.
Na bado angali nasi katika Azam News, mimi ni Fatma Almas, niko na Raymond Nyamuhula. Wabunge wamelalamikia ufinyu wa muda wa kujadili taarifa za kamati tatu za kudumu za bunge, wakisema taarifa hizo ni dira ya kujenga msingi wa bajeti kuu ya serikali, hivyo ni lazima ziwe na mapendekezo ya kutosha ya wabunge kwa manufaa ya taifa. Haya yamejiri leo baada ya kamati tatu za kudumu za bunge kuwasilisha bungeni taarifa zake ili zijadiliwe, na tayari wabunge wameridhia ziwe maazimio ya bunge. Tema Luge Kasuga anaarifu zaidi kutoka bungeni Dodoma.
Kikao cha nne cha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kimepokea taarifa tatu za kamati za kudumu za Bunge: kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti, kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji na mitaji kwa umma na kamati ya kudumu ya Bunge ya viwanda, biashara na mazingira. Na mwanzo kabisa wenye viti waliwasilisha taarifa hizi.
Deni la taifa ni himilivu kwa mujibu wa maelezo ya serikali na kwamba fedha nyingi zinazokopwa na serikali ni kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kamati inaendelea kuishauri serikali kuhakikisha ukopaji na ulipaji wa deni hilo hauathiri ugharimiaji wa bajeti ya serikali kwa kila mwaka wa fedha. Pia serikali ikamilishe zoezi la tathmini ya nchi kukopa na kulipa madeni. Aidha, serikali iendelee kufanya majadiliano na taasisi, nchi na Benki ya Dunia ambao wanaidai nchi kwa madhumuni ya kupata masharti nafuu katika ulipaji wa deni la taifa.
Kuwepo kwa uwiano mzuri wa mapato na matumizi. Kwa kuwa uwiano wa mapato na matumizi kwa baadhi ya taasisi na mashirika ya umma umekuwa si wa kuridhisha kutokana na taasisi nyingi kuwa na kiasi kikubwa cha matumizi ikilinganishwa na mapato. Na kwa kuwa matumizi makubwa yamekuwa yakisababisha taasisi na mashirika ya umma kutokuwa na ziada na kupata hasara. Kwa hiyo basi, Bunge linashauri kuwa serikali iziagize taasisi za umma ziweze kupunguza matumizi yasiyoendana na uwekezaji.
Kamati inashauri serikali iharakishe mchakato wa kuruhusu tozo za mazingira angalau kwa asilimia chache kuingia kwenye mfuko wa mazingira ili kuwezesha mfuko kutekeleza shughuli zake kwa ufanisi.
Baada ya kamati tatu za kudumu za Bunge kuwasilisha taarifa zake, wabunge nao walipata nafasi ya kuchangia taarifa hizi.
Lazima wabunge wawe na muda wa kutosha, kwanza kupitia ripoti zenyewe, halafu sasa kujadili bungeni kwa kina na kutoa mawazo ya kutosha kwa serikali kuyazingatia wakati wa kutengeneza bajeti. Sasa kwa bahati mbaya safari hii wameminya sana muda.
Na kikubwa ambacho kwangu mimi naona kwamba uongozi wa wabunge kwa leo na wabunge wenyewe hawajajitendea haki ni kuamua kuzijadili kamati taarifa tatu zote kwa mpigo. Hii itasababisha kwa dakika 7 mtu baadhi ya wizara asiziguse kabisa.
Bado kamati za kudumu za Bunge 11 kati ya 16 ambazo zitawasilishwa katika mkutano huu wa 10 wa Bunge. Kutoka mjini Dodoma, Tema Luge Kasuga, Azam News.
Zaidi ya ajira 1000 zinatarajiwa kupatikana katika shamba la miwa la mwekezaji mzawa Saidi Salim Bakhresa lililopo Makurunge wilayani Bagamoyo baada ya zoezi la upandishaji miche shambani kuanza. Zoezi hilo linakuja mwezi mmoja tu baada ya hatua za awali za upandikizaji miche katika kitalu kufanyika. Rema Salim amefuatilia hatua hizo na hapa anatueleza.
Leo hii niko eneo la Makurunge hapa wilayani Bagamoyo, ambapo mwezi mmoja uliopita zoezi la kupandikiza miche ya miwa katika kitalu hiki lilifanyika, na sasa hivi miche hii kama unavyoiona tayari imeshaanza kukua. Hatua hiyo inayoitwa nasari ilijumuisha mbegu za aina mbalimbali zilizofanyiwa utafiti wa kina kama anavyoeleza meneja mradi.
Now we come to the development of nursery. As I explained to you, moving the seed cane from outside to a new area, large quantity will not be, we are going to do the planting within a fortnight week time.
Sasa tunaingia hatua ya upandaji wa nasari. Kama nilivyokuambia, kuleta miche kutoka nje tena haitosaidia. Tumeamua kwenda na aina 6 za mbegu kwanza. Hizi mbegu zinapandwa na hatua za mwanzo tunapanda katika shamba kuanzia Ijumaa hii.
Then from this 5 hectare, we go to nursery A.
Tunaanza nasari A, B.
Nursery A will be 40 hectare.
Tunapanda hekta 300.
Then from nursery A, we go to nursery B, that will be another 300 hectare.
Hii hapa kama ukipanda pale, ina maana inatoa watoto tillers, inaweza katoa 10. Ni tofauti na ile ya kupanda hivi. Hii kwa tillers inaweza katoka nyingi, kutoka hapo kufika hapo utakuta labda kwa senti kukipima kipima kisindani ya mita 1 unaweza kapata kwamba je, pana kiasi gani.
Maandalizi ya teknolojia ya kisasa ya umwagiliaji yamekwisha kamilika na hivyo teknolojia hiyo iitwayo drip itasaidia kwa kiasi kikubwa katika upatikanaji wa maji.
There we have pump, and we bring the water from there, from the reservoir, for the filter.
Bwawa la tembezi liko pale.
This is filter, is gravel filter.
Tunatoa maji kutoka kule kwenye filta.
Here we put gravel filter, small, small gravel.
Maji yanakuja hapa, na kama ni machafu yanabaki hapa, masafi huenda pale.
The water came here. All the dirty water stuck here in all the gravel until here is the gravel.
Yakipita huku yanasafishwa na kubaki huku. Hapa tuna filta ndogo ndogo nyingi tu na tuna valve pia.
Downstairs we have small, small filter. If it's mean all the clean water go out from here, because here we have many, many filters.
Kama nikitaka kujua pressure anatizama hapa. Maji yanapita na kuishia hapa kwenye filta.
All this, along this is small, small gravel. The water pass.
Pamoja na kuwepo kwa bwawa la maji, lakini suala la kuweka akiba nalo ni muhimu, ambapo kumetengwa eneo maalum kwa ajili ya kuhifadhi maji kama anavyoeleza mtaalamu.
Ni bwawa dogo la mita 45 kwa 15 na kwenda chini ni mita 2.8. Tunaweka liner pale, ndio tunaweka pipe ya kutoka kwenye bwawa la nje kubwa linaingiza maji ndani kwa ajili ya kutengeneza mkusanyiko mkubwa ili pampu iweze kupampu kuanzia hapa kupeleka kule shambani.
Shamba hili litatengeneza ajira zaidi ya 2500, lakini pia wananchi wa pembezoni mwa shamba hili nao pia watanufaika.
Tumefurahishwa na idadi ya watu wananchi ambao wameajiriwa hapa katika shamba kwa ajili ya maandalizi ya kutayarisha shamba na kwa ajili ya maandalizi ya kitalu na kwa ajili ya maandalizi ya mabomba yatakayotumika kwa ajili ya umwagiliaji. Na tumefurahishwa pia kwamba kuna baadhi ya viongozi kwenye hii eneo ambao ni wenyeji. Kwa mfano dada Masi, Gloria Masi ambaye ndio fundi mkuu wa mabomba ambaye amefundishwa katika eneo hili hili hapa na kujijua. Hiyo imetutia moyo kwa kweli. Pia kiwanda kina matarajio ya kushirikisha wafanyakazi 3,000 wenyeji pamoja na familia zao ambao watajengewa nyumba za kuishi hapa na kupata huduma ya shule ya msingi pamoja na kituo cha afya.
This will not be used. This fiber can be extracted from the stem.
Rais Dr. John Magufuli mwaka jana mwezi wa 10 alitoa shamba hili kwa mwekezaji mzawa Said Salim Bakhresa ili aweze kuzalisha sukari na kukidhi mahitaji ya Watanzania. Kama unavyoona tayari shamba hili limeshakamilika na zoezi la upandaji miche ya miwa tayari limeanza katika eneo hili. Nikiripoti kutoka hapa Makurunge wilayani Bagamoyo, jina langu ni Rehema Salim, Azam News.
Kiswahili chaendelea kuchanja mbuga hadi nchini Urusi. Na hati za kielektroniki za kusafiria zaanza kutolewa nchini.
Karibu tena, tunaendelea zaidi na Azam News usiku wa leo. Kuna Miremu Nyamwihula, mwenzangu ni Fatma Almas Nyangasa, na wakati huu ni wasaa wa rubaa za Kiswahili na Charles Hilary.
Wiki hii katika Rubaa za Kiswahili tutaangalia namna Warusi wanavyofanya jitihada kubwa kujifunza lugha ya Kiswahili. Kwa nini wafanye hivyo na mengine mengi yanayohusu Kiswahili na wageni. Atakayetufafanulia hayo ni Mohamed Mansur Nassor, makamu mwenyekiti wa chama cha Kiswahili Moscow, ambaye ni mhadhiri msaidizi katika chuo kikuu cha Patrice Lumumba.
Nakumbuka mmoja alisema kwamba yeye aliona tu gazeti ama kitabu, kaona kibonzo cha Kiswahili. Yeye alipenda tu kile kibonzo cha Kiswahili akaamua kujifunza Kiswahili. Lakini mwingine akasema kwamba yeye alikuwa anataka kuifahamu Afrika. Kwa hiyo ameona kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha kubwa Afrika na ni maarufu na inaelekea kuwa lugha ya kimataifa. Kwa hiyo akaona kwamba kuifahamu Afrika vizuri, aweze kuifahamu lugha ya Kiswahili na afahamu utamaduni wa Kiswahili, aweze kujua mambo mengi kuhusiana na nchi zetu hizi za Afrika. Na wengine wametoa sababu tofauti, wamesema kwamba babu yake yeye alifanya kazi huku barani Afrika, hasa katika nchi hizi zetu za Afrika Mashariki. Wapo wengi na katika video mbalimbali ambazo nilizirekodi wakieleza sababu zao. Wengine walipendezwa na historia yetu, lakini kuna tamthilia moja ama kamchezo kamoja kama kakatuni kanaonyeshwa kule Urusi, amekuwa maarufu sana, kanaitwa Timon Pumba. Ukitazama kakatuni wanasema neno hakuna matata, wanapenda kulitamka, lakini wale Warusi hawaelewi ile hakuna matata imetoka hapa, lakini imekuwa maarufu, lakini wakieleza kwamba ni lugha tu ya Kiswahili, lakini ile mchezo umechezwa na Madagascar, nafikiria wanafikiri ni hivyo. Na wamemtaja huyu Timon Pumba, hawajui maana ile neno Pumba, lakini wanalitaja sana. Kwa hiyo ukienda leo Urusi ukisema hakuna matata, wao watakuwa wanafurahi sana.
Baada ya kufahamu hayo, pengine utafanikiwa kwenda Moscow, Urusi. Ni kwa kiasi gani ujihadhari kumsema Mrusi kwa Kiswahili, Mohamed?
Yani kwamba sio wote wataweza kukuelewa na si asilimia kubwa wanaojua Kiswahili sasa hivi, lakini kuna baadhi ya maeneo ukienda, kwa mfano ukafika eneo labda la chuo cha Patrice Lumumba, ukafika eneo hilo ukafika kwa sababu chuo hiki ni chuo cha kihistoria ambacho kinachukua mataifa 170 ndani yake, wanafunzi na hata wafanyakazi wanatoka nchi 170. Kwa hiyo lugha zote zipo hapo, tamaduni zote, ustaarabu wote unapatikana hapo, lakini pamoja na hata dini zote. Kwa hiyo ukifika pale unaweza ukazungumza kitu na Mrusi ama profesa ama mwalimu ama mhadhiri wa kawaida, ukaweza kujua kwamba huyu hajui Kiswahili, au ukazungumza, kumbe wapo hapo wataalamu wa lugha zote wapo hapo wanakusikia, kwa sababu chuo chenyewe historia yake ipo hivyo na inabeba mataifa 170. Kwa hiyo Kiswahili ni maarufu na kipo hapo, ingawa bado sasa hivi hakifundishwi, lakini wapo wataalamu.
Kwa vile Kiswahili ni lugha ngeni Urusi na hata nchi nyingine za Ulaya, licha ya sasa kuanza kupendwa, mapokeo ya wanaojifunza na wanaotaka kujifunza yakoje?
Kwanza niseme kwamba ni swali zuri kwamba mimi nimekuja kugundua kwamba kutokana na uzoefu wangu wa hasa kukaa nchini Urusi na sehemu zingine kimataifa kwamba Kiswahili ni lugha kubwa sana. Nikimnukuu profesa mmoja ambaye tulikuwa naye katika mkutano, anasema neno shukurani kwa lugha adhimu ambayo inasonga kwa kasi na si kwa haraka, lugha adhimu ya Kiswahili. Huyu ni profesa ambaye ni Mrusi, mtu mzima sana, akiwa anatoa hotuba akasema hivyo kwamba lugha ya Kiswahili kule inapendwa na utamaduni unasifika wa Afrika Mashariki. Na kwa upande mwingine kwamba chama hiki kupitia CHAKIMO, chama cha Kiswahili Moscow, ambapo kilianzishwa na balozi aliyepita Mheshimiwa Jaka Mwambi, Dr. Jaka Mwambi alianzisha chama hiki, na kilianza kikiwa na wanachama wadogo tu na wanafunzi wadogo, lakini leo hii kimeongezeka, wanafunzi wameongezeka na hata wanachama wanaongezeka.
Nimshukuru Mohamed Mansur Nassor, makamu mwenyekiti wa chama cha Kiswahili Moscow. Kwa leo Rubaa inaishia hapo. Mungu akipenda, kipindi kijacho bado tutakuwa naye Mohamed. Mimi ni Charles Hillary.
Ofisi ya Uhamiaji makao makuu imeanza rasmi kutoa hati mpya za kielektroniki za kusafiria kwa viongozi mbalimbali wa serikali pamoja na wafanyabiashara wakiwemo mmiliki wa makampuni ya SSB Said Salim Bakhresa na mwenyekiti wa makampuni IPP Reginald Mengi. Hati hizo zimekabidhiwa na kamishna mkuu wa uhamiaji Dr. Anna Makakala, ambaye amesisitiza kuwa hati hizo zitasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza uhamiaji haramu tofauti na awali, huku baadhi waliokabidhiwa hati hizo mpya wakitoa maoni yao.
Ni pasipoti yenye usalama zaidi ambapo si rahisi tena kugushiwa. Lakini pia zitamwezesha Mtanzania atakaposafiri popote duniani, atakapopata matatizo yoyote, ataweza kukimbia kwa balozi, kwa sababu pasipoti hii sasa hivi tunatengeneza mfumo ambapo customer wetu ambaye amepata passport ana download na kuwa kwenye simu yake kwenye kiganja. Anapopata shida anakimbilia ofisi za balozi zetu nchi alipo, anamuonyesha mheshimiwa balozi, na yeye kwa sababu atakuwa na system ipo pale tayari, kwa hiyo anaweza kumtambua kwamba huyu ni Mtanzania halali.
Pasipoti hii ina mazuri mengi sana. Kwanza ni salama kuliko zamani, hapa za zamani, na vile vile ni unapata huduma nyingi zaidi sasa na za haraka.
Hii itanisaidia sana kwa sababu ile ya awali kwanza ilikuwa inakaribia kuisha. Sasa nimepata passport mpya ambayo itaendelea kwa muda mrefu na ina heshima zake.
Hati hizo mpya za kielektroniki zimezinduliwa hivi karibuni na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli.
Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar imeunda kamati ya kuchunguza matokeo mabaya ya mtihani wa taifa wa kidato cha 4 yaliyosababisha Zanzibar kuwa na shule 6 kati ya 10 zilizofanya vibaya. Naibu Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar Mmanga Mjengo Mjawiri amesema hawatasita kumchukulia hatua mwalimu yeyote atakayebainika kusababisha matokeo hayo kuwa mabaya. Mtumwa Saidi anaeleza zaidi kutoka Zanzibar.
Hivi karibuni Baraza la Mitihani Tanzania limetangaza matokeo ya mtihani wa kidato cha 4 Tanzania na Zanzibar kuwa na shule 6 zilizoshika mkia katika mtihani huo. Ufaulu mbaya wa wanafunzi wa kidato cha 4 hasa katika skuli 6 zilizofanya vibaya hapa Zanzibar inawachanganya Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, ambapo leo hii wanakuja na mikakati madhubuti ili kuhakikisha ni njia gani iliyosababisha mpaka wanafunzi wa skuli 6 hizo kufanya vibaya.
Kuanzia mwaka huu tutafuatilia maendeleo na matokeo ya wanafunzi ili kuona mwalimu gani wanafunzi wake hawakufanya vizuri, na tutamuuliza kwa nini. Sasa jawabu zake ndizo zitakazoamua kwamba achukuliwe hatua au la. Lakini hilo kwa kweli tumejipanga. Na kwa upande mwingine, uwajibikaji wa kawaida tunaita, wa kufika kazini kwa wakati, wa kuwa mtiifu kwa kufanya kazi zake, nao pia tunashughulikia.
Aidha, Manga amewataka wadau wa elimu nchini kufanya tathmini za mara kwa mara zitakazosaidia kuibua changamoto ya ufaulu mbaya kwa wanafunzi.
Kwa kiasi fulani kuna mambo ambayo yamesababishwa na walimu, na baadhi ya kati yamesababishwa na wanafunzi wenyewe, na baadhi ya kati yamesababishwa na wazee, na wakati mwingine hata na sisi wizara.
Nao wadau wa elimu wamewataka walimu kubadilika katika mfumo wa ufundishaji na kuacha kufanya kazi kwa mazoea ili kuepukana na matokeo mabaya yanayoitia doa Zanzibar.
Mzee kama akiwa hamhimizi mtoto kuja shule kwa wakati, kumaliza vipindi vyake kwa wakati, ama mtoto mwenyewe hajahamasika kumuuliza mwalimu, labda mwalimu kipindi chako na hujaingia darasani, hivyo ni vitu vingine. Kwa hiyo nafikiri tunashuka ngazi kwa ngazi, lakini baadaye tutaliona hilo.
Muda wa wanafunzi kuconcentrate, kusimamia yale masomo yao ndio umekuwa kama wao wanafunzi wamekuwa kama mdogo, kwa sababu sisi zamani tulikuwa tunasoma masomo yote na tulikuwa tunaweza kuperform vizuri.
Wazazi wameshauriwa kuwa karibu na wanafunzi katika kuhakikisha wanafanya vizuri ili kuepukana na matokeo mabaya. Mtumwa Saidi, Azam News, Zanzibar.
Wanafunzi wa masomo ya usimamizi wa sanaa na sheria katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wamemwomba mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro kuwasaidia kupata utatuzi wa changamoto zinazowakabili ikiwemo ya kutotambulika licha ya kuwa kozi hiyo imeanzishwa katika chuo hicho tangu mwaka 2009. Wametoa ombi hilo leo jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano wao na IGP Sirro uliolenga kuzungumzia mambo mbalimbali yanayohusu sheria. Tupate taarifa zaidi.
Mwakilishi wa wanafunzi wa kozi hiyo ya usimamizi wa sanaa na sheria amesema kumekuwa na changamoto nyingi ambazo zinakatisha tamaa ya kuendelea na masomo, huku kubwa ikitajwa kuwa kutotambulika. Lakini pia kama hiyo haitoshi, wakaweka bayana mapendekezo yao ambayo kwa namna moja ama nyingine yakizingatiwa yatasaidia kwa kiasi kikubwa kutambulika kozi hiyo.
Kutotambulika kwa kozi hii. Watu wengi katika nchi yetu haiwatambui au kuijua kozi hii. Wengi wanajua kozi ya sheria tu, yani LLB. Na hii inatufanya tuishi kwa utambulisho wa kivuli cha wanasheria. Yani ukikutana na mtu akikuuliza unasoma nini, ili msipotezeane muda wa kuulizana, huwa tunajibu nasoma sheria. Jeshi la polisi kama kiini na kitovu na mdau mkubwa wa kozi hii linaweza likawa mfereji wa kutambulisha kwa wadau wengine ambao mnashirikiana nao katika masuala haya ya usimamizi wa sheria.
IGP Sirro amesema atahakikisha anazipatia suluhu changamoto zote zilizoainishwa, ikiwa ni pamoja na kuwaandikia barua wahusika wa sheria ili wawatambue na waweze kuwaajiri wanafunzi hao pindi wanapohitimu masomo yao.
Tunajua umuhimu wake, na niwahakikishie tu kwamba tutaendelea kuitangaza kwa sababu wote tunajua umuhimu wa enforcement ya sheria. Labda tatizo kubwa litakalokuwepo unaposema unaingia polisi, kitu cha kwanza ni paramilitarism, upolisi ule kwanza. I'm a professional police officer, kitu cha kwanza ni ule upolisi. Ni lazima upate mafunzo yetu kukutoa uraia raia ule ambacho wengi kinawashinda. Lakini kama mtakubaliana na hiyo, na mlipokuja niliwaambia kwamba sisi hatuna shida, lakini kwanza ukubali upolisi.
Jumla ya wanafunzi 127 ndio wanaosoma kozi hiyo ya usimamizi wa sanaa na sheria katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Mganga mkuu wa mkoa wa Kagera Daktari Thomas Rutachunzibwa amesema afya za watoto mapacha walioungana zinaendelea vyema, kwani hawana tatizo lolote tofauti na kuungana kwao kwa baadhi ya viungo. Daktari Rutachunzibwa amesema kwa sasa wanasubiri mama aliyejifungua mapacha hao aimarike kiafya ili wawasafirishe kwenda katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa ajili ya uangalizi zaidi. Taarifa zaidi na Junior Mwemes kutoka Kagera.
Mganga mkuu wa mkoa wa Kagera Thomas Rutachunzibwa anazungumzia jitihada walizozichukua wao kama serikali ili kunusuru na kusaidia maisha ya watoto ambao walizaliwa wakiwa wameungana katika wilaya ya Misenyi.
Tumeshawasiliana na wataalamu mabingwa wa hospitali ya taifa ya Muhimbili ili tuweze kuwasafirisha kuwapeleka kule, lakini kwa kipindi hiki tunasubiri kwanza mama imarike, afya mama imarike, ndio tuweze kumsafirisha kwenda kule. Watoto wanaendelea vizuri, kwa hiyo huduma zitaendelea, wanaendelea kushughulikiwa na serikali.
Katika kusogeza huduma kwa wakina mama wajawazito na kusaidia kuepusha vifo vya akina mama wanaojifungulia majumbani, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Dayosisi ya Kaskazini Magharibi imezindua majengo yatakayotumiwa katika utoaji wa huduma za mama na mtoto.
Tunatumaini kwamba kituo hiki kinaweka sasa mchango mkubwa wa afya katika mkoa wetu, mchango mkubwa wa afya katika taifa letu, na hivyo kuchangia maendeleo ya Watanzania na taifa letu kwa ujumla.
Mganga mkuu wa kituo hiki Euniasi Ntangeki, yeye anaweka bayana ni hipi mikakati yao katika kuelekea kutoa huduma hii ya mama na mtoto.
Nategemea kwamba sasa hivi tutapunguza ule mstari na msururu mkubwa uliokuwa unakabili hospitali yetu ya mkoa, kwa sababu hospitali ya mkoa ndio walikuwa wanatoa huduma ya kuzalisha peke yao katika manispaa ya Bukoba. Kwa hiyo tunategemea kwamba wagonjwa wengine watakuja mahali hapa kwa ajili ya kupata huduma yetu ya kujifungulia katika vituo vya afya.
Ufunguzi wa majengo haya ni hatua ya serikali kwa kushirikiana na taasisi binafsi kuhakikisha inaboresha huduma za afya kwa wananchi wake. Junior Mwemes, Azam News, Kagera.
Rais Dr. John Magufuli ametekeleza ahadi yake ya kumpatia msaada wa bajaji mlemavu wa viungo Yusuf Abdulrahman Ndemanga. Rais Magufuli alikutana na Ndemanga Agosti 25 mwaka jana katika sehemu ya abiria wakati wakisubiri kupanda kivuko cha MV Magogoni kuelekea Kigamboni jijini Dar es Salaam, na akamwomba msaada wa kupatiwa bajaji ili imsaidie kuingiza kipato. Ndemanga aliambatana na mkewe wamekabidhiwa bajaji hiyo Ikulu jijini Dar es Salaam na Ngusa Samike ambaye ni katibu wa rais.
Kuna kipindi Mheshimiwa Rais alikuwa anatembelea Kigamboni, ulikutana naye kwenye feri na katika maongezi akakuahidi kukusaidia bajaji.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa Mheshimiwa Rais ametekeleza ahadi yake, ametutuma tukukabidhi bajaji ambayo yeye mwenyewe amekununulia ili iweze kukusaidia katika maisha yako.
Ndio. Asante sana. Nashukuru sana kwa mheshimiwa kuweza kutekeleza ahadi yangu. Yaani nashukuru sana tena, naomba Mwenyezi Mungu azidi kumjalia sana, afanye kazi njema, aweze kutuongoza sisi wa Tanzania na zaidi watu wengine wenye hali ya chini kama hivyo anavyoweza kutukumbuka pale tunavyoweza kuonana naye. Nashukuru sana, namtakia maisha mema.
Basi hayo ndio ambayo tumekuandalia usiku wa leo, lakini tukiwa tunaelekea ukingoni mwa kukamilisha taarifa yetu ya habari, tujikumbushe tuliokuwa nayo.
Mmoja wa waasisi wa taifa Kingunge Ngombale Mwiru afariki dunia, wengi wamlilia.
Watu watatu kuwa ni askari wa Maimai.
Baadhi ya waomba hifadhi nchini kutoka Kongo wabainika ni waasi, polisi ya wasaka.
Miminya sana muda, kwa siku zimekuwa chache.
Mimi nina mashaka kwamba muda wa dakika 7 kwa waheshimiwa wabunge sidhani kama utatosha.
Wabunge wataka muda zaidi kujadili taarifa muhimu za kamati zinazowasilishwa.
Na mabomu ya machozi ya rindima huko Kenya kuzima maandamano ya wafuasi wa upinzani.
Nikushukuru sana kwa kuwa nasi katika taarifa yetu ya habari usiku wa leo. Umekuwa nami Raymond Nyamwihula.
Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.
Asante kwa kuwa nasi na endelea kuitazama Azam TV. Muda mfupi tu ujao utakuwa ni wasaa wa Mshike Mshike Viwanjani na Fatma Chikawe. Endelea kuitazama Azam TV. Asante.